Katika suala la ulinzi na usalama, wageni wowote wanaoingia ambao hamuwatambui vizuri, wametoka wapi, wanaenda wapi, sababu za kuwa hapa ni zipi, tunaomba sana ripoti kwa mtendaji wa kijiji, amfikishie mtendaji wa kata taarifa, au ikiwezekana tu mtendaji wa kata moja kwa moja, kwa sababu tumekutana na watu wengi ambao si raia wa kwetu Tanzania, au wengine ni watu ambao si salama kwa wilaya yetu, hata nchi yetu, sababu wengine unakuta ni jambazi limetoka kule limetokomea. Tunaomba sana sana sana, sababu tumekuta mahali pengine mtu ameshapewa na shamba, ukija kumuuliza ni Mkenya. Sasa Mkenya anapewaje shamba? Lakini akituzuru leo, kesho tunampata wapi? Naomba sana sana, nyinyi ndo kama alivyosema mkuu, nyinyi ndo mmeibeba nchi, sababu ndo kila mtu anaripoti kwenu, na anapokuja kuripoti aje na barua ya eneo alikotoka. Ikiwezekana hata namba ya balozi wa kule au mtendaji akupe, ili ujiridhishe, upige simu kule, bwana, unamfahamu bwana fulani huyu yuko kwangu, ulimruhusu kutoka kule, katoka kwa amani au katoka kwa shari? Hiyo itatusaidia katika ulinzi wa Liwale na ulinzi wa taifa kwa ujumla. Lakini swala la pili, kama alivyosema mkuu, Mama Samia ni msikivu na anawapenda wananchi wake. Tutarudi tena katika zoezi la kuandikisha NIDA. Tuwaombe sana wale ambao wamepata namba tayari, sio tatizo. Kama vitambulisho havijafika bado vinaendelea kuchakatwa. Lakini wale ambao hawakupata, na tuna uhakika watoto wanaendelea kukua kila siku, akifikisha miaka 18 anatakiwa apate nini? Kitambulisho. Na kitambulisho msikielewe vibaya kama mwanzo mlikuwa mnasema ni kwa ajili ya simu. Hapana. Hiki kitambulisho ndo kitabeba mambo yote ya Mtanzania. Ikiwezekana hata 2025 ni hicho hicho kitambulisho utatumia kupigia kura. Sijui tumeelewana wazee wangu. Kwa hiyo hilo zoezi likifika, liko katika maandalizi. Tunawaomba sana wabarikiwa na washukuru, kwa sababu 2019 nilipokuja hapa nilikaa kama siku tatu, wakati nilipewa siku moja, mliitikia. Kwa hiyo mtendaji akiwafikishia taarifa, chonde chonde, tunaomba sitisha shughuli zako za shamba siku mbili tatu, njoo, kwa sababu shamba unalolihangaikia hela ulipwi benki kama una namba ya NIDA, si ndio? Siku hizi akaunti hamfunguliwi. Mtoto shule umpeleki kama huna namba ya NIDA. Maeneo mengine hatupokei kwa sababu tunajua huyu ni Mtanzania au hapana, ili tusiwanufaishe watu wa nchi zingine. Kwa hiyo kwa hayo mawili naomba chonde chonde mabalozi.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.